Mwenzangu Kevin Mutai ameshika doria eneo hilo. Kevin, tueleze yanayojiri huko.
Na mtazamaji, kinyang'anyiro cha ugavana wa Mombasa sasa kimeanza rasmi, huku wagombea mbalimbali wakijitosa kwenye ulingo wa kisiasa ili kuweza kumenyania na kuweza kumrithi gavana Hassan Joho hii leo. Mtazamaji, unavyoangalia kwa sasa ni sherehe na mbwembwe zinaendelea hapa Mombasa baada ya mgombea wa kiti hichi cha ugavana ambaye pia ni mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif kuweza kumteua mgombea mwenza ambaye ni Francis Thoya. Na sasa mtazamaji, kipenga kishapigwa, kishapulizwa na sasa wako tayari kuweza kuingia kwenye kivumbi hichi ambacho kimewavutia wagombea mbalimbali akiwemo mgombea wa chama cha UDA Hassan Omar, Sonko kutoka chama cha Wiper na Abdulswamad Sharif akitoka kwenye chama cha ODM ili kuweza kumrithi gavana Hassan Joho. Lakini haraka na upesi tuungane naye atueleze shughuli hii imeanza vipi na safari yako ya kuweza kupigania ugavana wa Mombasa unaonaje? Naomba utazame kwenye kamera.
Support imekuwa ni kubwa sana. Ni kushukuru wenzangu wote ambao tumekuwa nao katika safari hii. Kwa hivyo we are confident the people of Mombasa will make the right decision. Watachagua maendeleo, watachagua watu ambao hawana mambo ya kugawanya.
Ni kivumbi ambacho mheshimiwa kimeweza kuvutia hisia ama mseto wa hisia, na hivi leo umeweza kumteua mgombea mwenza. Je, pengine hapo mbele kuanzia siasa waona vipi?
Itakuwa sasa hivi ni mtu ambaye naamini mawazo yangu yatakuwa yanaenda.
Kevin Mutai tunamkatiza kwa muda mtazamaji, nitakuwa naungana naye hapo baadaye bila shaka kuzungumzia swala hili. Mtazamaji, ningependa kidogo.